Yes, it's another beautiful day. Mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni DS Dozen Selection. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Dozen Selection. Bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni Get to Know, mastori yote ambayo yanakuwa yana make headline, basi hapa ndo mahala pake, na story kubwa ni kuhusiana na Harmonize kuwa na tattoo mpya, bonge moja la tattoo pale mgongoni, ambapo amechora kichwa cha tembo, yani ule muonekano wa mbele wa tembo, masikio yale, ule mkonge wake wa mbele na nini. Ni headline kubwa sana, watu wengi wameenda kucomment kwenye page ya Harmonize kuhusiana na tattoo mpya ambayo ameichora mgongoni, au sio? Hii inakuwa ni tattoo nyingine kwa Harmonize kwa sababu ana tattoo zingine pia, na alikuwa na tattoo ya ambayo alimchora bosi wake wa zamani, au sio? Lakini pia vile vile ana tattoo ambayo ameandika jina la mpenzi wake Sara, lakini pia ana tattoo ambayo ameandika Konde Boy, na pia ana tattoo ambayo ameandika tarehe na mwezi na mwaka ambao aliachia ngoma yake ya kwanza kabisa, au sio? Kwa hiyo ana tattoo nyingi nyingi, lakini hii imekuwa kubwa zaidi na imechukua nafasi kubwa sana kwenye mwili wake, ambapo ameichora mgongoni na aliposti picha kupitia kwenye Instagram page yake, alafu akaandika Afro East. Picha inamuonyesha akiwa studio na nini, na kama tunafahamu kwamba alisema mwezi huu hapa wa pili ndo albamu yake ya Afro East ataiachia, na ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa pili, bado mwezi wa pili kuna wiki ambazo zimebaki. Hajaweza kuzungumza chochote kuhusiana na albamu yake na kusema kwamba labda ataiachia tarehe ngapi, bado hajasema, lakini sisi tunakumbuka kwamba alisema ni mwezi huu hapa wa pili. So tattoo mpya ya Harmonize imemake headline kwa sababu ni kubwa sana na hatujawahi kusikia ama kuona Harmonize labda akijiita tembo, kwa sababu tumeshazoea kuona wasanii wakijiita majina ya wanyama, au sio? Majina kibao. Sasa hivi Young Lunya anajiita mbuzi, umeona? Kwa hiyo kuna majina kibao ya wanyama ambapo wasanii wanajiita, na kama unakumbuka kwamba Alikiba zamani alipewa ubalozi, umeona? Lakini pia akawa anatumia sana nani za tembo tembo. Kwa hiyo kupitia kwenye post hiyo hapo Wema Sepetu amecomment afa akaandika, ila tembo miapa najuaga ni bichwa. Bichwa ni Alikiba, ambapo Wema na Alikiba huaga wanataniana bichwa bichwa bichwa. So Wema amesema kwamba yeye anafahamu kwamba tembo ni Alikiba. Sasa how comes Harmonize ameweza kuchora tattoo ya tembo kwenye mgongo wake, na hajasema ni kwa nini imekuwa hivyo. Ameposti tu picha alafu akaacha pale, mashabiki ndo wanatiririka yani na macomment pale, kila mmoja anasema la kwake. Kuna wengine ambao wanakubali na kuna wengine ambao wanakataa. Kama kawaida tunajua kwamba mashabiki sio wote ambao watakubali na kila kitu ambacho unakuwa unakifanya ama unakisema, au sio? So tattoo mpya kutoka kwa Harmonize ni tembo, uso wa mbele kabisa wa tembo amechora kwenye mgongo wake. Iko vipi? Sasa hivi Harmonize anajiita tembo kwa sababu kama alivyokuambia kwamba wasanii wengi wanajiita majina ya wanyama. So huenda sasa hivi Harmonize naye kutoka kwenye Harmonize Konde Boy tunaenda kwenye tembo, au sio? So Harmonize labda anaweza kawa na AKA mpya anajiita tembo kwa sababu tattoo mpya yapo kwenye mgongo wake inaonyesha, au sio? Hii Get to Know Jackie Charles hapa, na tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection kwa mastori mengi zaidi, au sio?